Naomba tuangalie Marko 5:30 mstari wa 35 hadi wa 43.
Marko sura ya 5 mstari wa 35 mpaka ule wa 43 nitasoma.
Amen.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo.
Amen.
Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu.
Amen.
Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwa yule kijana.
Amen.
Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana nakwambia, inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula.
Amen. Naomba tuongeze maandiko mengine hapo hapo uunganishe, maana naenda na muda, watu ni waache ili wapate muda wa kwenda kujiandaa kwenye mkutano. Tuangalie tena Mathayo 17 mstari wa 14 hadi wa 21.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 21 nitasoma.
Amen.
Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Amen. Amen.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Amen.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Amen.
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Amen.
Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile.
Amen.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Amen. Amen.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia maandiko kama jinsi yanaendelea kutufundisha na kuwaona wale wenzetu namna ambayo walikuwa sio watu wa kulizika wanaposhindwa jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli usiwe mtu wa kulizika unapoona kuna kitu kinafanyaje? Kinafeli. Anza kujichunguza, imani yangu nilionayo. Je, wenzetu wale tunasoma maandiko kabisa ya kwamba walipoletewa yule mtoto, mimi huwa naangalia kwamba umeletewa mtu mwenye pepo, ukaambiwa huyu mtu muombee, si ndio? Ikafika wakati ukashindwa kumwombea, ukamfuata mzee wa kanisa, njoo tuungane tuombe. Hapo unatafuta nini? Unatafuta nini? So unatafuta imani ya mzee wa kanisa. Unatafuta imani ya nani? Ya mzee wa kanisa. Ili akiomba mzee wa kanisa pepo akatoka, na ukaanza kusema tulimwombea. Kwa nini ulimwita mzee wa kanisa? Wanafunzi wale na siku hiyo walizoea kutembea na Yesu. Na hicho ambacho nazidi kusema kwamba katika imani zetu tunatakiwa sisi wenyewe kumwomba Mungu akupe imani ya kuweza kupambana mwenyewe, kwa sababu ukizoea kutembea labda na genius, ulishazoea nikiwa nyuma ya genius akisema tu toka, yanaanguka, wewe unapenya tu.
Unaona kama mko sawa, unaona mambo yanaenda, kumbe unatembelea imani ya nani? Ya mwingine. Kwa nini unaishi kwa imani ya mtu mwingine? Sasa wale, kwa sababu Yesu alikuwa anatembea nini, huwa natafakari kwa nini walishindwa. Siku hiyo Yesu alikuwa pembeni, halafu yule mgonjwa akaletwa. Ni sawa leo mchungaji yuko pembeni. Kuna mchungaji mmoja juzi nikapewa ushuhuda nikacheka sana. Yule mchungaji akiletwa mgonjwa hapa, kwa kweli mpaka anamuombea yule mchungaji. Basi siku hiyo ni maajabu. Nilikuwa napewa ushuhuda kipindi kile niko Bagamoyo kule kwa mchungaji wangu. Yule pastor akiletwa mgonjwa hapa, wazee wa kanisa ndio waombe. Wazee wa kanisa ndio waombe mpaka mgonjwa afanyeje? Apone. Wasipoomba akapona, anasema sasa mbele hapa mpo, hamwezi hata kutoa pepo. Mimi nafanyaje kama mchungaji, na wakati ni mtu wa ziara kila siku hakai? Kwa hiyo wagonjwa waliopo huko hawatakuwa wanaponywa? Hapana. Akasema ili mjue namna ya kuomba imani iongezeke, basi kwa jina la Yesu, wewe pepo rudi kwa wazee wa kanisa, watajiombea wenyewe. Pigia Yesu makofi, kwa sababu mpaka siku anachagua wazee wa kanisa huwa wanafanya hivi. Kama una imani inabidi umfuate mchungaji, mwambie mimi hapana, hapa mbele hapana. Nilijiuliza kwa nini anafanya hivyo. Sana anawaongezea nini? Imani. Kwa mwingine unaweza ukakwazika, mbona ni kazi ngumu hiyo, ni kazi ngumu kuteuliwa kwa mzee wa kanisa, kumbe ndio kuombea wagonjwa, ndio kazi yako, si ndio? Maana madhabahu vyote uhudumie, si huko madhabahuni. Sasa kama kaimani ni kadogo, ndio haya mzee wa kanisa, mchungaji, kuna mgonjwa hapa ameletwa na pepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unamuita mchungaji? Ndipo Yesu akasema kwamba, maana Yesu alielewa, nisipo waonyesha kuwa na imani, mimi nikiondoka watafanyaje? Ndipo siku hiyo ikawa kama mtego. Mimi naona kama mtego. Yesu akakutwa hayupo, halafu mgonjwa akaletwa. Alipoletwa yule mgonjwa, ndipo waliomba mpaka tosha. Omba, pepo ndo anagaragara na anaweza akawa anacheka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pepo anachunguza moyo, anauona. Maana anaangalia ndani ya moyo wako, anajua kaimani kako uliko nako, hakawezi hata kumtikisa tu, hata kukohoa hawezi akakohoa. Ina maana anaweza akaanza kucheka. Sasa Yesu alipokuta hali hiyo, akakuta malalamiko kwa yule aliyeleta mgonjwa. Ni sawa na wewe leo umeleta mgonjwa hapa, mgonjwa sasa ndio hivyo, mchungaji hayupo, mgonjwa hajafunguliwa, ndio haya umechanganyikiwa, unaenda kushtaki kwa mchungaji kwamba mchungaji, mimi nimeleta mgonjwa hapa, wazee wa kanisa hawajamponya, nafanyaje? Mchungaji sana shtuka kwamba hivi tangu nimetembea na hao watu leo labda nina wazee wa kanisa na miaka 20 kwenye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anajiuliza afanyeje, lakini kikubwa ni wale watu walikuwa wajanja, hawakukasirika wala hawakulaumu, walisubiri faragha. Bwana Yesu asifiwe. Walisubiri faragha. Faragha ni wapi? Si ni hapa tulipo leo? Kwani leo tuko mkutanoni? Si leo tuko faragha, si ndio? Tunafundishana kwa sababu tuko leo tuko faragha, na hapa tunapofundishana tukitokezea kule nje, si tayari tutaomba hapa, na tukiomba imani zetu tutatoka zimekuwa kubwa. Pigia Yesu makofi. Hatutababaika tena kwa sababu tuko hapa faragha, tunafuatilia wenzetu walifanyaje. Walimuuliza, mbona sisi tulishindwa kumtoa yule pepo? Mbona sisi? Yaani wanamuuliza Yesu. Yesu akawaambia kwa namna hii haifanyeje? Haitoki, ila kwa kufanyaje? Kwa kufunga na kusali. Kufunga na kusali ni pale ambapo mtu anaamua kuchukua hatua kwa mambo yaliyoshindikana, kwa mambo ambayo hayawezekani, anayapandishia imani, anaamua kufunga na kusali na kuhakikisha anapandisha imani yake. Atakapokuja kutokezea ni mtu wa tofauti, hatakuwa kama alivyokuwa Yafanyeje? Yafanyike kwetu, yafanyike kwetu, kwa sababu tutakapokuwa tumeingia kufunga na kusali, tukaanza kuomba kupandishiwa imani. Unajua kwenda faragha ni vizuri, ni vizuri sana. Unapoona mambo yako hayaendi, jitenge, jitenge, ujue kwa nini. Wenzetu unaona walienda faragha, hata leo Yesu si yupo? Wangapi wanaamini Yesu yupo? Amen. Pigie Yesu makofi kama unaamini Yesu yupo. Kwa hiyo una haki ya kwenda faragha na Yesu, kwamba kwa nini mimi jambo langu haliendi? Wapendwa, ukiwa na uchungu ule, moyo wako una maumivu makali, Yesu atakwambia kwa namna hii kuzungumza tu haitoki, ila kwa